Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji amesema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameamua kuwekeza nguvu katika shughuli za uzalishaji ili kuongeza ajira kwa vijana nchini. Mheshimiwa Dr. Kijaji amebainisha hayo tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka 2025 katika wilaya ya Lushoto mkoani Tanga, ambapo yupo mkoani humo kwa ziara ya kikazi ya siku 5 kwa ajili ya kutembelea, kuzindua na kuweka mawe ya msingi miradi inayotekelezwa na serikali ya awamu ya sita. Akiwa katika shamba la ufugaji samaki kwa njia ya mabwawa linalotekelezwa na Jeshi la Magereza nchini katika wilaya ya Lushoto, amesema tangu aingie madarakani Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka nguvu katika shughuli za uzalishaji ili kukuza uchumi wa nchi na kutaka kuzalishwa kwa wingi samaki wanaofikia vigezo vya kimataifa.
Naomba niwaambie, Daktari Samia Suluhu Hassan ameamua kuwekeza kwenye eneo hili la shughuli za uzalishaji ili tutengeneze ajira nyingi kwa vijana wetu pia. Kama wizara kuhakikisha sasa tunaweza kuzalisha samaki wa kutosha na samaki wanaokidhi vigezo vya kitaifa vya kuingia sokoni. Tunatamani tulishe Tanzania nzima kwa samaki zetu tunazozalisha hapa nchini, lakini tutoe hata kupeleka nje ya mipaka ya taifa letu. Uhitaji wa samaki kama chakula ndani ya nchi yetu tunatosheleza kwa asilimia 40 tu. Asilimia 60 bado uhitaji ni mkubwa. Kwa hiyo ndio maana tunawapongeza walioanzisha uwekezaji huu ili tuweze kuongeza ule upatikanaji wa samaki ndani ya nchi yetu, kwa sababu Rais Samia ameonyesha mfano sio kwa Afrika Mashariki tu, kwa Afrika nzima kwenye shughuli hizi za uzalishaji na uwezeshaji wa wananchi wetu kiuchumi.